Makame, vipi? Kwema.
Poa, inakuwaje? Ah, fresh.
Maana tunaweza kuzungumza pale vizuri sana. Umenikimbia.
Ah, sijakukimbia, nilikuja pembeni kidogo kwa sababu ya simu ilikuwa inaita hapa. Faisali huyu.
Alikuwa mcheki Fei.
Eh. Ameniambia hajanijibu, nimemuuliza vipi matokeo huko, nipe matokeo.
Amejibuje?
Hajanijibu. Kwa hiyo fresh. Wakati najaribu tena kumtafuta hapa, wewe ndio ukawa umefika.
Fei mwanao sana. Au unaamua kumcheki tu kumjulia hali akwambie matokeo?
Ah, mna unajua kujuliana hali. Mpira sio uadui, kwa kujuliana hali na kujua matokeo ya kwao huko sio kitu kibaya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuulize vipi matokeo huko mlikokuwa Ethiopia. Hadi ni Addis Ababa Ethiopia wapo.
Matokeo si unayajua lakini.
Ah, sijajua. Ndio nimepenyezewa hapa na nasubiri hapa kaniambie Fei mwenyewe.
Au mimi nikwambie? Mimi nakwambia. Mimi nakwambia matokeo yao, nikwambie.
Wameshinda?
Wamefungwa 2.
Ngapi? Kwani Fei hajacheza?
Sasa hapo sijajua sasa.
Maana Azamu yule nani yule Zaka akasema akiwepo Faisali Azamu haiwezi ikafungwa. Kumbe mpira bila Faisali unawezekana.
Kwenye kushinda kwa bila Faisal ndo mpira unawezekana.
Sisi inawezekana. Na kufungwa akiwemo Faisali inawezekana pia. Kwa hiyo Zaka ajue kusajili wachezaji wazuri sio kama ndo timu itashinda.
Inawezekana vile vile.
Timu ni mipango, yani ni mpango mzima wa timu nzima, sio mchezaji mmoja mmoja. Ukiwa unategemea mchezaji mmoja kwenye timu ujue wewe bado hujakamilika. Haya, namuuliza Zaka anamtaka nani Yanga tena?
Pacome Zouzoua.
Amchukue.
Yao.
Yao tutauana wewe. Wewe utakuja kufunga huko gari za kupoa zipiti, hamna uwanja wa ndege huko Chamazi. Tutazuia pale, tunajua kuwazuia hapiti mtu.
Hamna uwanja ndege. Okay, nimeelewa. Hamna uwanja ndege kama walivyomchukua yule yule.
Anakwambiaje hapa wapiti safari hii?
Okay.
Hawezi kumchukua yao yao. Ile roho ya timu ile pale.
Anawakosha.
Anatukosha sana. Anatukosha na anacheza kama tunavyotaka acheze. Kwa hiyo yule bado yupo sana Jangwani yao yao. Hawezi kuja kwenye timu ambayo haiwezi kufika finali.
Sawa. Makame, picha umeipata picha gani? Mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa hatua ya awali, Yanga wamefungwa pazia hivi kwa ushindi wa goli 2. Nini ambacho unakiona mbeleni?
Kwanza mbele, mimi naona tutakwenda kuchukua makombe yote kama tulivyofanya msimu uliopita. Kwa sababu mwanzo ni mzuri. Nadhani kwa timu hii kutetea makombe itakuwa ni rahisi. Ngao tulipoteza kwa sababu ngao ilikuwa inatusumbua sana kwenye paredi. Yaani pale tunapoenda kufanya paredi, ile ngao kuna mchezaji anataka kudondoka kwa sababu inazunguka hivi kama tairi ya mviringo. Sasa kombe gani la mviringo?
Inaenda hivi pande upande.
Kwa hiyo ile ilikuwa
Au kwa sababu kombe la ndege, kwa sababu hamjachukua.
ile ilikuwa kwenye mipango.
Makame tuongee.
Yaani tulikuwa
Makame ngoja. Makame ngoja. Msimu uliokwisha, achana uruhusi, msimu mpya tumeanza. Ngao ya jamii ya msimu uliopita mlichukua nyie. Wakati mmechukua nyie ilikuwa alizunguki.
Lizunguka kwenye paredi ya kwanza ile. Lakini tukafikiria namna ya kulipoteza.
Kwa la kera.
Lakini sasa kupoteza tukaona ngoja tujaribu tena labda tutaweza kulidhibiti. Tukatafuta namna ya kulidhibiti kwenye paredi hii. Limeleta usumbufu. Kuna mchezaji anataka kudondoka. Linakaa hivi, dereva kata kona nalo linaenda huko huko.
Laenda. Mkono mwachie watani.
Tukaona sasa hivi tuliachie, japokuwa tumeliachia katika mazingira ambayo wengi waliamini tumezidiwa, lakini kwa mtu aliyoangalia game nadhani alielewa Yanga hatukuzidiwa ile game. Kwa hiyo tumelisahau, tunataka tujaribu kama Man City sasa kufanya paredi bila lile kombe la kuzunguluka. Kwa hiyo Yanga hii ya msimu huu ilivyocheza, performance nimeiona, walimu wanajitahidi sana kuwapandisha wachezaji ile kasi yao, kuwaweka sawa kiakili ili wawe wana makali, kwa sababu Yanga iliyopita ilikuwa sio poa, kwa sababu wachezaji walikuwa na uwezo mkubwa waliondoka, wakina Morrison, wakina Tuisila Kisinda, kina Fiston Kalala Mayele walikuwa wako vizuri, wakina Yannick Bangala. Kwa hiyo hata hao waliokuja kuchukua nafasi zao ni lazima wawe vile vile, mashabiki ndio tunatakaga hivyo, ila hawawezi kuwa vile bila akili ya walimu. Kwa hiyo walimu wanajaribu kuwaingiza taratibu wale wachezaji ili wawe hatari kama waliondoka.
Sawa. Makame, nikushukuru sana. Sasa zinachofuata twende nyumbani tukapumzike. Si raha sasa hivi burudani.
Hilo ndo la msingi hilo.
Si kila kitu sasa hivi si fresh. Si umeenjoy?
Fresh kila kitu fresh. Nimeenjoy.
Umeshiba?
Nimeshiba.
Umeshiba nini?
Ile mipasi ya Pacome Zouzoua anavyozunguka katikati.
Anapiga, mnipe mfano kama pasi moja hapo.
Sasa mpira hamna bwana.
Nakubali. Bwana, huyu ni Makame CHMJR. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka tunafika ukomo. Kubwa ni kile kilichotokea uwanjani dakika 90, Yanga dhidi ya Asas Djibouti. Kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.